Wa Tanzania na Wanaafrika wote turudi kwenye asili ya kufanya matambiko kwenye mila na desturi zetu. Tuchinjie mila na desturi, tuchinjie mizimu kwa ajili ya kuweza kufunguliwa. Kwa kufanya hivyo tutafunguliwa kweli. Tujenge utamaduni, mali zetu tusizitelekeze. Tufanye mazindiko kwenye mali, tufanye matambiko kwenye mali. Kuna matambiko mpaka ya mali unazomiliki wewe, mashamba, sijui magari. Mimi gari ninaponunua gari mpya, cha kwanza kabla sijaipanda, kwanza naanza kufanyia tambiko na kinga, ndipo naingia kwenye ile gari naanza safari. Ndo kawaida yangu.
Unaweka kinga aina gani?
Naweka kinga za nguvu ya asili. Kinga nazoziweka ni za nguvu za mababu, nguvu za asili, sio? Umenielewa? Ndo ninazoziweka pale. Kwa hiyo siwezi tu kununua gari, hata kama ninunue nyumba, kabla ya kuingia kwenye hiyo nyumba lazima nizindike na nitambike pia. Siwezi kuingia kilele mama.
Piga zindiko lako ndo unaingia.
Basi takatifu, zindiko takatifu. Huwezi kukosa hirizi hapa ndani. Umenielewa? Hirizi zipo katika kukuthibitishia hilo, na si ajabu, sioni ajabu kwa sababu mimi ni mganga wa tiba asili, ni mganga wa jadi.
Ndumba lazima ziwepo ndani.
Ndumba lazima, huwezi kutembea kizembe. Hizi hapa
ndumba.
Hizi nikikwambia zinapumua huwezi kuamini. Kwa hiyo niko vizuri kila engo, hata mwilini hapa penyewe tukiangalia hii hapa nyingine mkononi. Kwa hiyo sio kwamba ni kizembe, na yoyote atakayenicheka atajicheka mwenyewe, kwa sababu engo yangu inaniruhusu kufanya haya yote. Sio, umenipata vizuri?
Kuna imani ya Mwenyezi Mungu hapo kweli?
Ipo, na ndio maana unashauriwa kwamba japokuwa wanasema kwamba mimi huwa nawaambia watu hata kama una kinga usipite sehemu ambayo ina miiba kwa sababu umevaa viatu. Sio, umenielewa? Kwa sababu umevaa viatu pita tu sehemu, yani kwa sababu una Mungu, unamwamini Mungu na kila kitu. Upite tu hata kama ni kwenye moto, Mungu atakusaidia ule moto usikuunguze. Utakulalua tu. Sio, umenipata vizuri?
Una test mitambo.
Una test mitambo. Kwa hiyo mimi kila engo zangu, umeona, nikivua socks hapo utakutana na hirizi nyingine. Ukiwa na hirizi ya kwenye socks, chini ya kwenye socks hapa, ukipita njia panda yoyote hakuna kitakacho kuzuru.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Bwana, hatimaye Dr. Riziki Mkali Malela yupo ofisini. Juzi kati alikuwa mzimuni kwenye tukio zima la uzinduzi wa kituo kikuu cha huduma za jadi pamoja na matambiko. Na imani wengi imeona tukio zima namna lilivyoendelea, lakini pia watu walikuwa wanadondoka kule, tukasema labda huku kuna nguvu nguvu ya aina gani? Sio bwana Dr. Riziki bwana. Asalamu alaykum mkubwa.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema?
Kwema kabisa. Shughuli zinaendeleaje?
Shughuli zinaenda vizuri, tunashukuru Mungu, tumemaliza salama, tumeanza salama na kumaliza salama. Kwa hiyo wote waliokuwa wakisemea pembeni, nafikiri ni wakati wao sasa kuanza kushuhudia makubwa zaidi yanayojitokeza kupitia kile kituo. Naam.
Makubwa kama yapi?
Nadhani wewe mwenyewe ulikuwepo na umeshuhudia hata moja kati ya klipu ambayo inasemekana mtoto amekwenda kuongea baada ya kumaliza tu kufanya matambiko. Mtoto alikuwa na takriban kama miaka 3 hajawahi kuongea, lakini after kumaliza matambiko mtoto huyo akawa ameongea.
Alishiriki matambiko?
Alishiriki matambiko pale asubuhi wakati tunatambika, watu wote walipanga foleni pale, nafikiri uliona, na kisha tukaanza kuwatambika. Lakini baada ya kumaliza matambiko mtoto huyo alikuwa aongei, maneno yakisikika. Nililetewa ushuhuda na mzazi wake, nafikiri na clip nilikutumia jana ile clip. Nililetea ushuhuda na mzazi wake kwamba mtoto ameongea baada ya kumaliza tu kufanya matambiko, mtoto ameongea. Umeona? Hiyo sio kama wenzetu wanavyowapangaga watu kwamba atoe ushuhuda fulani. Yaani hiyo ni original yenyewe. Umenielewa? Sio ile ya kupanga watu au kuwaandaa watu. Amekuja na hata jana amefika hapa kwa ajili ya kuleta ushuhuda huo. Nikamwambia kama mtoto ameweza kuongea kwenye tambiko la public, inabidi tumuandalie tambiko la peke yake. Kwa hiyo tarehe 27 tunakwenda huko na baadhi ya watu Nikamshauri akusanye taarifa za mtoto wake, yani mizimu ya kwa baba yake na kwa mama yake, majina yale na makabila tuyajue, ili tukamwingize ndani kwa ajili ya kumtambika tambiko la peke yake, kumfungua zaidi. Yani tunataka tuongee na mizimu yake huyo mtoto iweze kumfungua zaidi ule ulimi, aongee na maneno yasikike. Hicho ndicho nilichomshauri jana.
Kuna sehemu niliona fuvu pale mzimuni, nikajiuliza hili fuvu lina tafsiri gani hapa mzimuni?
Tafsiri ya yale mafuvu ni moja kati ya alama za mababu zetu ambao waliacha mwili, na ili mtu uwe mzimu lazima upite kwenye mfumo wa fuvu kama vile, Ili uite mzimu.
Ili uitwe mzimu.
Hata wewe pia leo ukifa ukizikwa, tafsiri yake lazima utakwenda kubaki fuvu, sio? Umenipata? Ndipo ambapo hata pale mzimuni umekuta kwenye ardhi kuna baadhi ya mafuvu yako pale.
Naona fuvu jeupe lile.
Mafuvu meupe yako pale, tena sio moja. Ukitembea tembea kama uko makini utayaona mengi tu chini ya ardhi pale. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tu tafsiri tunakwenda kuipata ile tafsiri halisi ya mzimu, yani binadamu aliyoacha mwili. Anapoacha mwili lazima anakwenda kubadilika na kuwa fuvu, kama ambavyo leo Wakatoliki wamekwenda kutudhihirishia au kuidhihirishia dunia. Umenielewa? Sasa sisi tunapokuwa tunakurupuka tu kusema kwamba ni ushetani, Wakatoliki ni mashetani na nini, wale wako kwenye haki ya asili yao, yani wale wanachokifanya ndo tamaduni wao, ndo utamaduni wao,
Utamaduni wa Roma,
ndo utamaduni wa Waroma. Sasa unamhitaji mtu mshirikina kwenye utamaduni wake? Sio, umenipata?
Mtu amebeba sanamu la mtakatifu, wewe unamuita huyu mshirikina, unamuita mchawi, kisa kabeba sanamu la mtakatifu na anamuenzi wakati huo.
Anamuenzi wakati huo, kisa tu kabeba fuvu, basi unamuita mchawi. Mimi niseme tu wazi, kama endapo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ingekuwa haina mipaka kwenye ukanda huo, mimi hata fuvu la marehemu babu yangu ningekuwa nalo ndani. Nilikuwa na uwezo wa kwenda kulifukua na nikawa nalo. Sema sasa mamlaka ya kisheria ndo yananizuia mimi kufanya hivyo, sio? Umenipata vizuri? Kwa hiyo kama yananizuia, lazima angalau sasa, si wamenizuia kwenye fuvu original, nitatengeneza hata la kutengeneza la simenti, kikubwa ni muenzi babu yangu. Sio? Umenipata vizuri?
Kama lile liko mzimuni pale,
Ndo kama yale ambayo yako mzimuni, sio ya watu waliokufa kwenye uhalisia wao. Umenielewa? Na ndio maana unaona kacha zote zilizoko pale ndani ya ule mzimu ni kacha za zamani. Umenielewa? Hakuna kacha ya kisasa utamkuta mtu yuko ndani ya gari, sanamu limo ndani ya gari. Ni kacha za kizamani zote. Wazee wanachonga mipini ya jembe. Kuna wengine wako kwenye moto wanapiga stori, kuna wengine wapo yeye na waijukuu zake wanapeana madini. Umenielewa vizuri?
Wanatoka shambani,
kuna wengine wanatoka shambani. Yani zile tamaduni haswa ambazo mababu zetu walikuwa wakizipitia. Kuna wengine wanapekecha moto, umenielewa vizuri? Pale kuna wengine wanasukana pale. Kwa hiyo kuna kila aina ya kacha pale ndani. Yote hayo ni katika kuwaenzi wazee wetu walioacha mwili. Sasa kile kilichofanywa na Wakatoliki mimi sioni ajabu, kwa sababu wamesimama kwenye misingi ya imani yao. Vivyo hivyo hata Waarabu leo watakuwa kwenye mambo yao, kwenye asili yao, kwenye tamaduni yao. Mfano tuna Waarabu wana kawaida ya kwenda ya kwenda wapi hapa? Kwenda kuhiji Maka. Wakifika pale kuna jiwe linalozungukwa wanaita membal, inazungukwa ile, sawa. Baada ya kuzungukwa, si inazungukwa mara 7, si mara 21. Wanachokifanya kile ni asili ya kwao. Huwezi kuwaita washirikina wale pale, kwa sababu wanachokifanya kiko kwenye mishipa ya asili yao. Sio, umenipata vizuri? Kwao ni sisi upumbavu wetu wa kufungwa minyororo kwenye ubongo. Wazee wetu walifungwa minyororo kwenye miguu, ilikuwa ni rahisi kuikata, lakini sisi tumefungwa minyororo kwenye ubongo, ni ngumu sana kuukata huo mnyororo.
Kuna baadhi ya watu wamewashambulia sana kwamba kwa nini mnaabudu mizimu? Ina maana hayo masanamu ndio miungu yenu? Comment kama hizi ama mtu wa aina hii ambaye anaona yani zile sanamu ama ile mizimu kama yani sijui ni kitu gani, yani kama mashetani fulani hivi.
Kwanza naomba niwahabarishe au niwajulishe au niwaelimishe. Sisi pale hatuabudu mizimu, sawa? Anayeabudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Yaani hizo ni alama, hizo ulizozikuta zote pale ni alama za kimizimu, alama za mababu zetu.
Zilizopo hapo zote. Kwa hiyo tunachokifanya sisi hapo sio kuabudu mizimu. Sawa? Mizimu haiabudiwi isipokuwa inakomandiwa. Kwa hiyo tunachokifanya sisi pale ni kukomandi mizimu, sio kuabudu mizimu.
Wewe hamuabudu zile sanamu zinazoonekana pale?
Hapana, hizo ni kacha tu. Umenielewa? Hizo zote ni kacha zile. Kwa anayeabudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sisi mizimu tuna command, sio kuabudu.
Yaani mna command mizimu itende kazi.
Yes, tuna command mizimu itende kazi na inatenda kweli. Anayeabudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hilo liko wazi. Na si kana kwamba sisi tunao command mizimu huku kwa kwamba hatumjui Mwenyezi Mungu. Watu wanatakiwa waelimike kwenye hilo kwanza.
Mkiwa pale ndani ya kituo mnamtaja Mwenyezi Mungu?
Tunamtaja, ndio. Tunamtaja.
Mnamuhusishaje na mizimu pale?
Tunamuhusisha Mwenyezi Mungu kwa sababu kila chochote kilichoko chini ya jua ni cha kwake. Wakati naanza kushika dawa ya kukusaidia wewe, kwanza naanza kumuomba Mwenyezi Mungu aijalie, aibariki ile dawa ikapate kuweza kukuponya wewe. Sijui umenipata vizuri. Kwa hiyo hata tunapoingia pale mzimuni kwa lengo la kwenda kufanya matambiko, kwanza kuna sala za sisi waganga kuweza kumuomba Mwenyezi Mungu kilichotupeleka pale tukafanikishe.
Kumbe mna sala zenu.
Sio, umeelewa vizuri? Zipo, tunazifanya sala zetu na tunaamini katika yeye pia, na ndo maana mara nyingi sana tunapotenda mambo yetu ya kiganga, tunapotenda mambo yetu ya matambiko kwa kushirikiana na spiriti zetu za Kiafrika, lazima tumtangulize yeye kwanza, kwa sababu yeye ndo msababisha uwepo wa mizimu, msababisha uwepo wa waganga, msababisha uwepo wa walokole, wa wachungaji na kadhalika, ni yeye. Kwa tunapofanya jambo letu lazima tumshirikishe yeye. Huwezi ukawa unaamini Mungu yupo ukakaa hapa leo ukajua chakula kitatokea hapa kimiujiza tu nianze kula. Si lazima uende ukatafute, lazima uende ukafanye huduma, lazima uende ukafanye biashara, ili kusudi Mwenyezi Mungu kupitia biashara hiyo hiyo anaenda kukupa power wewe ya kupata ile riziki, na ndio maana unaleta hapa nyumbani.
Mungu anaingilia kati.
Mungu anaingilia kati. Ndio maana unaambiwa Mungu sio lazima umuombe katika mfumo wa kispiriti ya wazungu au Waarabu. Unaweza ukamuomba katika spiriti ya nyumbani kwenu ya mababu, katika upande wa matambiko na mizimu, na Mungu akajibu. Sio, umenipata? Kwa hiyo sio lazima Mungu uende ukamuombe kwa mfumo wa Kiarabu au mfumo wa Kizungu. Na ndio maana unaambiwa hata msikitini unapoenda sio lazima umuombe Mwenyezi Mungu ukiwa unajua tu Kiarabu, kwamba lazima utumie Kiarabu kwenye kumuomba Mwenyezi Mungu. Unaweza ukawa huko msikitini ukatumia Kiswahili, Mungu akapokea. Ukatumia Kiyao, Mungu akapokea. Ukatumia Kikamba, Mungu akapokea. Ukatumia Kinyamwezi, Mungu akapokea.
Kikubwa imani yako.
Kikubwa imani yako. Kwa hiyo unapokuwa pale kwenye spirit, kwenye mizimu, kwanza kabla ya kuanza mambo yako yote, mtangulize kwanza yeye akujalie na asukume jambo lako ulilolikusudia kulifanya kwa nguvu yake pia. Sio, umenielewa? Kwa hiyo hii spirit ni kama wepesi tu wa kufikisha taarifa zetu kwa nani? Kwa Mungu. Hicho ndio tunachokifanya pale. Na
hapo ulipo unaamini nguvu za aina mbili. Unaamini nguvu ya mizimu na unaamini nguvu ya Mwenyezi Mungu. Nataka uniambie kitu kimoja. Labda nguvu ipi ambayo huwa yani inakupa imani kabisa na yani inakupa yani feeling?
Nguvu inayonipa feeling ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Nguvu ya pili ni nguvu ya kimizimu. Mimi natumia mizimu kumuomba kufikisha ujumbe kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu na imani kwa kutumia mizimu taarifa zangu na maombi yangu yatafika kwa haraka kwa Mwenyezi Mungu kuliko unavyofikiria. Sio, umenielewa? Mimi si nimevaa shati hili saizi. Nakupa mfano sasa zilizo hai. Nimevaa shati hili hapa kwenye baridi, baridi la totolo kabisa. Nimevaa shati hili. Halafu nikaja nikavaa koti au jacket kwa juu. Sawa? Imani yangu mimi ya 100% kilichonikinga na joto pale ni nini? Ni shati la ndani au la nani?
La juu.
La juu. Ni shati la juu ili ambalo koti nimevaa juu. Kwa hiyo imani yangu ya kwanza ni ili koti la juu ndio limenizuia na baridi. Nitakapolitoa, imani yangu ya pili ni hiki ndio kitakachokuwa kimenizuia na baridi. Kwa hiyo hata kwenye spirit pale tunapoomba, wa kwanza ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo aliyeleta hii spirit tunayoiomba hapa, ndio aliyeleta Mkali Malela, ndio aliyemleta PTV. Sio, umenipata? Kwa hiyo wa kwanza ni yule pale. Tunachokifanya sisi au kwa imani yangu mimi, nikisema nimuombe Mwenyezi Mungu direct nitachelewa.
Eh?
Nikisema nimuombe Mwenyezi Mungu direct nitachelewa.
Kwa nini?
Natumia wakala wake, malaika wake, kuweza kumuomba yeye, nitajibiwa kwa haraka. Kwa sababu gani?
Tayari walishaacha mwili na kusogea karibu yake Yes, kwa hiyo ni rahisi sana kujibiwa maombi yangu kwa haraka kuliko yule anayeomba direct.
malaika. Naenda moja kwa moja jikoni.
Moja kwa moja jikoni. Sio, umenipata vizuri? Nakupa mfano mwingine. Panaweza pakawa pana sherehe sehemu. Sawa? Kwenye ile sherehe kuna kamati ambayo imeandaliwa kusimama kwenye sekta ya upishi. Sio, umenipata? Wewe pia ukasema kwamba nina njaa, wacha niende jikoni nikapate chakula. Na mimi nikasema wacha nitumie kamati ya chakula ikaniletee chakula. Ninaweza nikapata mimi chakula kwa haraka zaidi kupitia kamati kunichukulia chakula jikoni kuliko wewe unayokwenda direct. Sio, umenielewa? Kwa sababu utafika jikoni watu hawakujui nini, wewe unawaonesha sahani na hawajui. Wewe bwana, hebu tulia, nenda kwanza pale. Lakini ukituma mwanakamati aende akakuchukulia chakula, kitakuja kwa haraka na utakula.
Kwa Mwenyezi Mungu ndo malaika hao ndo kamati.
Mwenyezi Mungu ndo malaika wale, kamati. Hiyo ndo kamati yake ambayo itakufikishia majibu wewe kwa haraka. Watu hawa hawayajui haya. Sio, umenielewa vizuri? Hawayajui kwa sababu gani? Wamefungwa minyororo ya akili, minyororo ya kwenye ubongo. Kwa hiyo mpaka tukafanye zoezi la kupasua kichwa tukate ile minyororo miaka 100 mbele.
Kuna uhusiano gani mtu, yani kwa mfano mtu ana shida unamwambia aje akapige nyungu, kuna uhusiano gani?
Mahusiano ya nyungu na mtu mwenye shida ni kama mtu na mke wake. Nikiwa na maana kwamba mtu anapokuwa na changamoto ima za kiuchumi au za kimaradhi, anapopita kwenye nyungu, nyungu ile imekusanya michanganyo ya miti takriban 7, miti yenye nguvu ambayo Mwenyezi Mungu kaipa nguvu, sawa na mamlaka. Mnapochuma majani ya miti 7 na mkayatia kwenye ile nyungu, kisha mkaichemsha bila kuweka kitu chochote, tukikufusha wewe, kama ulikuwa na nuksi, balaa, mikosi na laana inaondoka hapa hapo inaondoka.
hapo hapo,
Na kama ulikuwa na maradhi yoyote ya kuambukizwa, sijui maradhi ya kibiolojia, kupitia nyungu unaweza ukajikuta unamaliza nyungu zako 7 na tayari unakuwa uko sawa kabisa.
Niliona pale kuna watu walipiga round kama 3 hivi, wanapiga nyungu anaenda, anapiga nyungu anarudi, anakaa, anaenda anapiga nyungu anarudi.
Sasa hao ni wale ambao walikuwa wameandikiwa. Mfano kama wewe tayari tunakuwa tumethibitisha kwamba una changamoto za kimaradhi. Lazima unapopiga nyungu moja unaenda kupumzika masaa 2, unarudi tena kule nyungu nyingine. Unapumzika masaa 2, unarudi tena kule nyungu nyingine. Kwa hiyo kutwa nzima unaweza ukajikuta unapiga nyungu karibu 7. Wewe mtu mmoja, endapo kama umekutwa na changamoto za kimaradhi ya kishetani. Sawa, ukiacha haya maradhi ya kibiolojia, maradhi ya kishetani. Kwa hiyo lazima uingie mfululizo kwenye nyungu hizo kwa ajili ya kuweza kuondosha ile changamoto ambayo inakutesa kwa muda mrefu. Mimi ni mganga wa tiba asili, ni mganga wa jadi.
Ndumba lazima ziwepo ndani.
Ndumba lazima, huwezi kutembea kizembe. Niko vizuri kila engo, hata mwilini hapa penyewe tukiangalia hii hapa nyingine mkononi. Kwa hiyo sio kwamba ni kizembe, na yoyote atakayenicheka atajicheka mwenyewe, ni kwa sababu engo yangu inaniruhusu kufanya haya yote. Sio, umenipata vizuri?
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.